Asanteni kwa kuwa pamoja nami. Sasa mimi zangu sitanyunyiza shira, nitanyunyiza asali. Nitanyunyiza asali namna hii, alafu tayari kwa kahawa mwenyewe. Hello, assalamu alaikum, vipi hali zenu, mwendeleaje na hali? Mimi nashukuru alhamdulillah, hofu kwenu. Karibuni jikoni kwa Fatimah Uswazi Dishes. Leo tutajifunza namna ya kutengeneza kalia. Niko na unga vikombe viwili hapa. Bismillah. Niko na yai langu moja, niko na maziwa, tatumia vijiko viwili vikubwa, tatumia vijiko viwili vikubwa vya mafuta ya uto, sukari kijiko kimoja cha kujaa, chumvi kiasi nusu kijiko cha chai na hamira kijiko kimoja cha chai. Sasa katika unga wako wa vikombe viwili utaweka hamira kijiko cha chai kidogo namna hii cha kujaa, hakikisha kuwa kimejaa vizuri. Ukishaweka hamira yako kijiko cha chai, utaweka chumvi kiasi namna hiyo kiasi, utaweka kando. Kisha tutaweka sukari kijiko cha kujaa, kijiko cha kujaa kikubwa sukari. Alafu tutaweka mafuta ya uto vijiko viwili vikubwa, mapima na macho tu. Tutaweka maziwa ya unga vijiko viwili, cha kwanza, cha pili. Alafu tutaweka yai letu moja, sawa, tutalivunja humu ndani. Ukishavunja yai lako moja, tutaweka maji ya vuguvugu. Niko na glasi moja, lakini nitamimina robo namna hii, ni robo yake. Alafu nitaanza kukoroga unga wangu, maji ya vuguvugu. Utakoroga unga wako huku ukiongeza maji kidogo kidogo mpaka unga wako uwe sawa. Sasa utaanza kukanda unga wako vizuri mpaka ushikane. Mimi nimetumia glasi robo tatu, imebakia robo. Sasa nitakanda unga wangu mpaka ukamilike, ushikane vizuri. Nitakanda kwa dakika 10. Ukishaukanda unga wako namna hii kwa dakika 10, utaufinika uache ufure kwa nusu saa ama jisaa, sawa. Nitarudi kuonyesha jinsi nitakavyofanya. Unga wetu nimewacha kwa nusu saa, siwaona umefura kidogo. Sasa nataka kutengeneza kalia zangu. Utahitaji juban ama cheese. Cheese mimi niko na hii ya mraba, hii ni kiri, ziko tofauti tofauti. Kuna zile ambazo ziko za pembe tatu, zote utakazohitaji. Utachukua kipande namna hii, utagawanya nusu. Ukishafungua utagawanya nusu, utakata vipande vitatu kutoka upande wa kulia, vipande vitatu kushoto. Nimekatakata namna hii. Sasa utahitaji sahani lako ama ya kubekia katika oven. Nitalipaka mafuta kwanza chini, sawa. Nimeweka mafuta ya kupikia. Utatandaza mafuta yako kila mahali, hakikisha umepaka kila mahali, ndo utataka kutoa mkate wako unatoka vizuri. Haya, ukishapaka sinia lako mafuta, tutaenda kutengeneza unga. Kumbuka unga wangu nimeweka katika nusu saa. Sasa nimetengeneza vidonge vidonge, utatengeneza vidonge donge size unayopenda. Sasa ukitengeneza kidonge chako namna hii, utafinya finya, alafu tutaweka hii ni cheese, utafinya finya namna hii, kisha utachukua kipande kimoja utaweka humu ndani ya nini, kisha utaanza kufunga namna hii, kisha tengeneza duara zuri. Ukishamaliza kutengeneza duara utaweka humu. Siwezi kuonyesha kwa sababu nashikilia simu. Utatengeneza duara zako zote utaziweka humu, utazipanga raundi. Utatengeneza namna hii. Mimi nitatengeneza duara. Kama unapenda kutengeneza design yoyote unaweza kutengeneza, haina shida. Sasa unaona ninapanga na vidonge vyangu vinapungua size na sinia langu, sawa. Naendelea hivi mpaka nilijaze. Sasa ukishamaliza kutengeneza namna hii, tutafunga ama tutafinika tena mpaka nusu saa ili zifure vizuri. Tutakuja kuonyesheni. Sasa ukishamaliza kutengeneza ndude zako namna hii, tutazifinika kwa nusu saa zifure, alafu ndo tuta Ziweka kwenye oven. Sasa subirini zifura, alafu nitakuja kuonyesha. Ukishafinika unga wako uache kwa nusu saa. Sasa tutahitaji sesame seeds, ndo hizi, ufuta, Waswahili husema ufuta eh. Utahitaji ufuta wako na yai moja, lakini ili yai tutumie ile ya ndani, ile yolk, ile nyeupe tutumie, tutatumia lile ini la yellow. Sasa ngoja subiri ni pasue nje niwaonyeshe. Sasa hapa kwenye yai tutatumia lile la yellow yolk peke yake ndio tutakayotumia. Subiri nionyeshe. Nilikuwa namaanisha hii ile ya manjano peke yake, ya manjano. Nilikuwa namaanisha hili la yellow. Sasa unga wetu ukimaliza nusu saa tutaweka yai, alafu tutanyunyiza ufuta. Sawa. Ushamaliza nusu saa, simaona tofauti, umefura kiasi. Sasa utachukua yai lako utapaka katika kalia zako. Hizi ni honeycomb, sijui mwaziita honeycomb mwaziita honey nini, mzinga wa nyuki. Tutazipaka vizuri kila mahali ili kupata rangi nzuri ya brown. Ukishamaliza kupaka yai lako yolk ile ya yellow ndio ile nimetumia, utanyunyiza ufuta kiasi unachokipenda, kiasi tu, siwe nyingi. Utanyunyiza namna hii, kisha tutaenda kuweka kwenye oven, tutabeki mpaka ziive. Mzinga wetu wa nyuki uko tayari, mashallah mashallah, tabarakallah. Unaweza kutumia shira, lakini mimi sitatumia shira, nitatumia asali. Nitanyunyeza asali hapa juu, lakini mpaka zipoe, alafu nitanyunyeza asali. Asanteni kwa kuwa pamoja nami, munakaribishwa katika chaneli yangu. Msisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Nionyesheni some love jamani, ili nipate kumake niendelee kutengeneza video mpya mpya na nzuri nzuri ajab. Asanteni.